Tusonge mbele na taarifa nyinginezo ambapo Wizara ya Fedha imewahakikishia Wakenya kupatikana kwa huduma bora na za gharama nafuu za afya pindi tu bima ya afya ya jamii SHIF itakapochukua mahala pa hazina ya NHIF.
Waziri wa Afya Deborah Barasa amesema kuwa mpito huo utaendelea kama ilivyopangwa tarehe 1 mwezi Oktoba, huku akitoa wito kwa Wakenya kujisajili kwa bima hiyo mpya ya afya.
Mtazamaji, Barasa alikuwa akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhiwa rasmi wizara hiyo na mtangulizi wake Susan Nakhumicha.
Majuma mawili baada ya kuapishwa, Waziri wa Afya Deborah Barasa amechukua rasmi wadhifa katika jumba la afya kutoka kwa aliyekuwa waziri Susan Nakhumicha. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Nakhumicha alifichua kuwa katika kipindi chake cha uongozi aliweka msingi mzuri katika kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata huduma bora za afya na za gharama nafuu.
We were able to roll out the electronic community health management information system that as you sit in the office, I'm sure by now you must have tried the dashboard and you are able to see reports coming in of what the community health promoters are doing. For me, that is good achievement. Equally, the focus on formation of the primary care networks, that out of the total 315, we managed to do 172. For me, that was good progress.
Waziri huyo mpya Deborah Barasa aliahidi kuongeza nguvu kazi ya afya ili kuafikia huduma ya afya kwa wote.
I believe that ensuring that this is implemented to the last step is really critical and is actually aligned to the Sustainable Development Goals, the AU, the Vision 2030, aligned with even the government's agenda. So that would really be a win for the Ministry of Health if we are able to have all Kenyans able to access affordable quality care.
Maafisa wa afya pia walifichua kwa Kenya bado yuko katika awamu ya kwanza ya maambukizi ya ugonjwa wa Mpox baada ya visa viwili kuripotiwa katika mipaka ya Malaba na Taita Taveta.
For now, vaccine will not be a top priority. We need to put in place the infection prevention control measures as our main prong of control of Mpox. When there's a surge in number of cases, then consideration will be made into the use of the vaccines at that particular moment.
Kasi cha Namasha, Darubini.